Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ametaja utaratibu na sheria ya Uislamu katika jambo zima la talaka, kwamba talaka rejea ambayo mwanaume ana haki ya kumrejea mkewe ni talaka mbili, talaka ya kwanza na talaka ya pili ndani ya muda wake wa eda. Ama talaka ya tatu hiyo mpaka atakapoolewa na mwanaume mwingine, ndio yule mume wa kwanza atakuwa na haki ya kumrejea mkewe, na hilo Allah subhanahu wa ta'ala atalibainisha katika aya inayofuatia. Na aya hii imekuja kumthamini mwanamke na kumpa nafasi mwanamke kutodhuriwa, kwa sababu kabla ya Uislamu katika jahiliya watu walikuwa hawana ukomo katika talaka, kama ilivyopokelewa kutoka kwa Urwa ibn Zubair anasema, kana nnasu fil ibtida yutalliquna bila hasrin wala adadi, mwanzo watu walikuwa wanatoa talaka bila ya udhibiti wala idadi yoyote. Kwa ikiwa mwanaume amekusudia kumdhuru mwanamke, anamwacha, eda yake ikikaribia kuisha anamrejea tena, hivyo hivyo anamwacha, ikikaribia kuisha anamrejea. Ndio hivyo hivyo ndio ilikuwa maisha yao. Kwa hiyo ilikuwa mwanamke anapata madhara ambayo hakuna anayejua ukubwa wake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Uislamu ukaja kuondoa nidhamu hiyo mbovu ili kutomdhuru huyu mwanamke, na kama ikiwa mwanaume atashindwa kumpa talaka, basi ana haki yule mwanamke kujivua ikiwa atakaporejesha kile ambacho amekitoa huyo mume. Na nidhamu hiyo ya jahiliya haiko mbali na sheria katika dini nyingine, kwamba hakuna kuachana baina ya mume na mke, kwamba ndoa ni kifungo cha maisha. Sheria hii haiko mbali na yale waliokuwa nayo jahiliya, au hii ni zaidi. Manake sawasawa mwanaume anapata madhara au sawasawa mwanamke anadhurika katika hiyo ndoa, na hii ndio mara nyingi, manake hakuna kuachana katika hayo maisha. Jambo hili linaashiria kuwa si jambo la sawasawa, na jambo la sawasawa ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka katika sheria yake na nidhamu yake. Na hili linajulisha mahasinu lislam, uzuri wa dini hii, dini ya Uislamu, na kuwa ndio dini ya haki na ndio dini ambayo imekuja kuchunga maslahi na manufaa ya waja na kuondoshea wao madhara, kwa sababu hiyo ndio sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Allah anaamrisha uadilifu, anaamrisha ihsani, akikataza basi anakataza uovu, uchafu na dhulma. Hiyo ndio sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala.